Watu 41 wameuawa kutokana na mashambulio yaliyofanywa na Urusi kwenye chuo cha kijeshi katika mji mkuu wa Poltava nchini Ukraine. Watu wengine zaidi ya 180 walijeruhiwa katika mashambulio hayo, na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulio hilo ni baya sana kuwahi kufanyika mnamo mwaka huu. Zelensky ameeleza kwa njia ya video kwamba majeshi ya Urusi yalitumia makombora mawili kuharibu jengo la chuo cha mawasiliano ya kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema watu wengine wamenaswa chini ya vifusi, lakini wengine zaidi ya 25 waliokolewa. Rais wa Ukraine ameendelea kusema kwamba Urusi itawajibishwa juu ya mashambulio hayo. Urusi bado haijasema chochote juu ya tukio hilo. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa.
Bobi Wine pia anaongoza chama cha kisiasa cha National Unity Platform.
Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914.
Mnamo Juni mwaka 2019 alitangaza kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi wa urais wa Uganda wa mwaka 2021, lakini alipoteza kwa rais wa sasa Yoweri Museveni.
Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano.
Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa.
Serikali imetangaza tarehe 2 Agosti kama siku ya kitaifa kwa kuwaenzi mamilioni ya wahanga wa
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.